To God. Resist the devil and he will flee away from you. I want us to submit. Tumekuwa tukifanya mahusiano na Bwana kwa sababu anatafuta na mtu, na kuna watu ambaye anasema niwatengee kwa kazi ambayo iko mbele. What we need now, we need to submit to God. Nataka uweze kusimama tu na miguu yako. When you are submitting to God, ni wakati ambapo tunakuwa tayari kujikabidhi kwa Bwana. Nataka uweze simama kwa miguu yako tu ili tuweze kukabidhi kwa Bwana. Tunakabidhi kwa Bwana nafsi zetu, mioyo yetu, tunakabidhi miili yetu kwa Bwana, tunakabidhi hekalu hii kwa Bwana. We submit this service today in the name of Jesus. Nataka uinue mikono yako juu tu. That is a form of surrendering to God. Kuna wakati ambapo Musa na kikosi chake walikuwa kwenye vita, na kukawa na wakati ambapo adui walikuwa wamewasongelea sana. Walipokuwa wamewasongelea sana, Musa alipokuwa akiinua mikono, wale adui wake ambao walikuwa ni Amaleki, wakati Musa alikuwa anainua mikono yake juu, ndivyo adui wake walivyokuwa wakianguka. Adui wa Musa wakawa wanaanguka. Basi this is a form that we are going to surrender to God because our Lord is a faithful God. And when we are going to surrender to Him, hiyo ni wakati ambapo tunasema kwamba tunampatia Bwana, tunajipeana kwa Bwana, tunajipeana kwa Bwana. We want to surrender to God. We want to surrender to God. We want to surrender all to Jesus. In the name of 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 Jesus. Oh Lord Jesus. Oh Lord Jesus. Oh Lord Jesus. We surrender to you, Jehovah. We surrender to you. We want to surrender to Jesus. We want to surrender to Jesus. We want to surrender all to Jesus. Natafuta mahali penye Musa alikuwa akiinua mikono yake. Exodus chapter 17. Nataka uweze kuona wakati ambapo tunasema we surrender, how it is important. Nataka uweze kuelewa, ndio sababu tunapokuwa tukifanya tuweze kufanya wakati unaelewa, tuweze kufanya ukielewa. It is good for us to understand this so that what we are going to do, for you to have an understanding. Mara mingi tunasema tuleta surrender to God, unapata tunakuwa katika hali ya uvivu, na ni wakati ambapo Bwana anatafuta na watu, kwa sababu kuna kazi, watenda kazi ndio wachache, kuna kazi.
Iko mbele na ni kubwa. Exodus chapter 17 from verses 10. Exodus chapter 17 from verses 10. So Joshua did as Moses had said to him and fought with Amalek. And Moses, Aaron, and Hur went up to the top of the hill. Hapa kulikuwa na vita, na yule ambaye alikuwa anapigana ilikuwa ni wakati huu Musa, Haruni na Hur wakaenda mpaka mlimani. And it came to pass when Moses held up his hand that Israel prevailed, and when he let down his hand, Amalek prevailed. Hii ndio wakati ambapo tunasema kwamba let us submit to God. Wakati Musa alikuwa anainua mikono yake juu, walikuwa wanapata ushindi. Akirudisha mikono chini, Amaleki walikuwa wanawashinda. Basi kulikuwa na nguvu wakati Musa alikuwa anainua mikono yake juu. And this is what we want to relate in James chapter 4 verse 7 that says submit. When you raise your hands up, that means submission. Ndio wakati Musa alikuwa akiinua mikono juu, walikuwa wanapata ushindi. They were submitting to God. Verses 12, but Moses' hands were heavy, and they took a stone and put under him, and he sat thereon. And Aaron and Hur stayed up his hand, the one on the other side and the other on the other side. And his hand was steady until the going down of the sun. Wakati mwingine tukisema kuinua mikono hata hatufikishi dakika 5, tumechoka. Lakini angalia, hii ni exercise walifanya the whole day. Hata wakati Musa alipochoka wakaweka mawe akakaa. Wakati alikaa, Nur akawa anashika mkono wake wa mwingine na Aruni mkono mwingine, wakiinua juu. Wakati waliinua juu the whole day mpaka wakati jua ilienda chini, hapo ndipo walikuwa wanapata ushindi. And this is the reason why we want to know the meaning of submission. Tukiinua mikono yetu juu, naomba tusichoke. Kwa sababu gani? Hapo ndipo tunapata ushindi. Hapo ndipo ambapo Yesu anaingia. That is the reason why we want to submit to God. And Joshua discomfited Amalek and his people with the edge of sword. Walipata ushindi. And the Lord said to Moses, write this to the memorial of a book and release it in the eyes of Joshua, for I will utterly put out the remembrance of Amalek from under heaven. And Moses built an altar and called it the name Jehovah Nissi. Maana Jehovah Nissi ni Mungu mpiganaji. Oh, yeye ndiye anaenda kutupigania. Ni kwa sababu kuna kazi ambayo iko mbele na ni yeye anaenda kutupigania. For he said, because the Lord has sworn, the Lord will never will have war with Amalek from generation to generation. Yeye ndiye anatupigania na yeye ndiye atatupigania vizazi hadi vizazi. O katayabaganda. Nataka sasa tuweze kuinua mikono yetu juu as a form of surrendering, because we have seen what Moses did. Na tunataka kwenda mbele za Bwana by surrendering. The Bible says in James chapter 4 verse 7, submit yourself then to God, Resist the devil and he will flee away from you. Nataka tufanye the first part ya kusubmit to God. When we raise our hands, that is a form of surrendering to God. I want us to raise our hands now as a form of surrendering to God. Tuinue tu mikono yetu juu as we surrender to Almighty God. Let us surrender our life. Na kinywa chako tu ukimwambia Bwana unajikabidhi kwake. Kabidhi maisha yako kwa Bwana. You can speak. Unaweza kuchoka kuinua mikono yako juu, lakini utanyamaza, utakuwa unasema unakabidhi kwa Bwana. Submit now to Almighty God. Submit to Almighty God. Hii inahitaji watu wenye nguvu, ni kwa sababu Biblia inasema katika Matthew chapter 11 verses 12 kwamba ni wenye nguvu ndio wanafaulu. Maana tangia wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka leo hii kumekuwa na vita. Submit, making submission to God is a war, and you need to be courageous by submitting to God. Submit kwa kujipeana kwa Bwana na kumwambia Baba, leo hii ninajipeana kwako. Simwambie Bwana, ninakuja mbele zako Baba, I submit to you my mind, I submit to you my body, I submit to you myself, I submit all to Jesus. Submit all to Jesus, to Jesus. Do submission now to Almighty God. Submit, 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 submit to Jesus, submit to Jesus. Si upeane kwa Bwana, si upeane kwa Bwana mizigo yote ambaye ni mzito. Siku ya leo tunapeana kwa Bwana. Ushakabakatalabakutayabaganda. Peana, jikabidhi kwa Bwana, jikabidhi kwa Bwana. Jehova Nisi, jikabidhi kwake. Shakapakatayakaseteriba. Zitaje tu ukikabidhi kwa Bwana. Ni nini hiyo ambaye leo hii katika ibada hii unaileta mbele za Bwana? Maana unakabidhi kwa Bwana. Submit to the Lord, submit to Jehovah Nisi. Shakabakataiboshanda, ipeane kwa Bwana, ipeane kwa Bwana. Shekebakutaika santa sheteteteteba shekutaika bakuta yete mabokori kataika santa reshantabakutaika ba. Submit to Jesus, submit to God, submit, do submission to the Lord. Submit, ipeane kwa Bwana, peana kwa Bwana. Mawazo yako mpee Bwana, fikira zako mpee Bwana. Submit to God. Shakataiba kanto ikatayaba. Submit. Sheketeba kutaikaba. Shetetema batoi kazeteriba. Submit to God. Submit to Jehovah. Submit. Shekataiba santa. Rekataitataba. Shetetema bokota ikazeteba. Submit, submit, submit. This environment, submit to God. Submit, submit. Siku ya leo kabidhi kwa Bwana yote, kabidhi kwa Bwana mawazo yako, kabidhi kwa Bwana hekalu hii, anga hii, peana kwa Bwana. Shapatokozeketayaba osakataikaba. We submit to you, Redeemer. We submit, we submit this morning. We submit, my Redeemer. Submit your prayer request to God. Submit, submit. For you that you are following us in our Facebook page, in YouTube, kabidhi kwa Bwana, kabidhi kwa Bwana yote mahitaji yako, kabidhi kwa Bwana. Watoto wako kabidhi kwa Bwana. Mume wako kabidhi kwa Bwana, kabidhi wazazi wako, kabidhi kazi yako, kabidhi biashara yako kwa Bwana. Rikapakatabakutaikaba, kabidhi, kabidhi kwa Bwana, usichoke. Angalia Musa aliinua mikono yake maasubuhi mpaka wakati jua ilipotua. Kabidhi kwa Bwana, zitaje zote kwa Bwana, zitaje, maana ni Yesu ambaye yuko tayari kutenda, lakini atafanya wakati ambapo utakuwa hujapeana. Asubuhi hii ipeane tu kwa Bwana. Shapakutaikaba shetetetetebakantaiboshanda. Ni nini hiyo ambayo imekuwa gumu kwako? Maana inapokuwa ngumu kwako, kwa Bwana ndio anaweza. Hakuna jambo ambalo Baba haliwezi. Ikabidhi, ikabidhi yale imefika mwisho kwako, kwa Bwana ndiye mwanzo. Peana tu kwa Bwana. Shapakutayabashanda rekapatoko zekenteliba. Zitaje, all to Jesus, all to Jesus, all to Jesus. We surrender, we surrender all to Jesus, all to Jesus, all to Jesus. Peana kwa Bwana, jipeane kwa Bwana, yote kwa Bwana. Asubuhi ya leo peana kwa Bwana, jipeane kwa Bwana. Shekataiba shanta, peana kwa Bwana. Shekantoko bakuta ya kanzeridaba shetete mamakuta rekantete bakalabo shekento bakubali toshalala shetete mamakuta yakaba. Peana, jipeane, jipeane. Shakatoba kutaya gazende, yale yote ambayo yamekushinda peana kwa Bwana, maana kwako yamekuwa ni gumu, lakini kwa Baba ndio ambaye anakusaidia. Anasema leteni mizigo yote mizito, atakupa pumziko. Lete kwa Bwana sasa, jipeane kwa Bwana, jipeane kwa Yesu. Rikapakutayagazente, suinue macho yako, ni kwa sababu he's sitting on the throne. Ripatoka zekataibaganda and is ready now to make ripatoko zekumalabosha talakataba, kusababisha kwamba mizigo mizito yawachilie maisha, yawachilie, yawachilie. Ripakuta yakazeketema lete. Hautaingia na bado umeshika mizigo, kama yule mtu ambaye ana mizigo na kuingia kwenye matatu na bado anaishika kwenye kichwa yake. Peana tu kwa Bwana, ni kwa sababu asubuhi hii, ni kwa sababu siku ya leo anaondoa yote mizigo mizito, yote ambayo yamekuwa ni ngumu, yote ambayo yamekufanya mpaka unasema maisha imekuwa ngumu, mpaka unafika mahali unasema kwamba huoni mbele, hakuna nyuma, hakuna mbele. Shakabakutayagaseterira. Surrender, surrender to God. Surrender, surrender, surrender all. Surrender your children, surrender, surrender, surrender. Ni Baba tu ndiye ataweza kukupigania. Ni Jehova Nisi, ni Jehova Nisi, na kile anataka ni kwamba umsongelee, kile anataka ni kwamba umkabidhi. Si ukabidhi sasa, si ukabidhi yote. Shakabakutaye kasatalaba, peana kwa Bwana. Sheketema bakuta reketoko taibashanda resetetete bakata rekutaika santa. Peana tu, peana kwa Bwana, peana kwa Bwana, peana kwa Bwana, ni kwa sababu ni hapo ndipo kuna jibu. Risakataya kabakuta shetetetema shekutaikaba shetetebakutaiboshanda raguzata baganda magatoko zekutaibarabo shakantokoba shakutaiba zente riko zekutaibarabo shakantakantoribashanda magazekutaiboriba shetetetetebakubazekutayabaganda. Kuna nyingine lazima ufanye maamuzi.
That's the reason why where we just read in James chapter 4 verses 7, there is a part B of that. And part B is resist the devil and he will flee away from you. Usipomkataa atakukwamia kama kupe. Lazima ufanye maamuzi ya kukataa, kuresist. And that is what you need to do it. Resist. Kuna mambo lazima ukatane nayo. Lazima ukatae. Maana kukataa ni nguvu. Unahitaji nguvu, maana ni vita. Unahitaji nguvu. Si Bwana akupatie nguvu ya kuweza kukataa. Utakataa by scattering them, by saying enough is enough. Yale yote yamekukumba, yamekuzunguka, maisha hiyo ambayo unaishi, mahali ambapo hao marafiki wanakupeleka, katana na hao marafiki, katana nayo mawazo, katana na madawa ya kulevya. Umeanza tu na hiyo njia, sio njia nzuri. Anza kukataa, kwa sababu ni nguvu ambayo unahitaji, maana ni vita kukataa. Lazima ufike mahali ambapo unasema no is no, enough is enough, na ukatane nayo. Kuna mambo kwa maisha yako lazima ukatane nayo. Katana na uchochale, katana na umasikini, katana na hiyo hali, katana hayo mawazo ambayo yanakuja akikwambia unakufa. Katana nazo, katana hiyo roho, zikatae, ikatae, kwa sababu mahali unaenda si mahali pazuri. Unahitaji kukataa, unahitaji kukataa. Anza na kuikataa kwa jina la Yesu Kristo. Resist the devil and he will flee away from you. Resist it now in the name of Jesus. Ikatae, ikatae. Mambo mengine kwa maisha yako lazima ukatane nazo. Katana na marafiki, kata, kata, kata hiyo mahusiano, kata hiyo mahusiano, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa hiyo tabia, hiyo mawazo, katana na hiyo tabia pornography ambaye ndio imekuwa ikizunguka tu kwa mawazo, ripakata ya kanta ibo. Katana hiyo tabia ya homosexual, katana nazo lesbianism, katana kabakutaya bazanda, hiyo kiburi ambayo inakupeleka mahali pabaya, zikatane nazo kwa jina la Yesu Kristo. Katana nazo, katana. Angalia, umekuwa mtu mwenye shingo gumu, hausikii. Zikatae yale ambaye yanakuja kwako tu kwamba you disobey. When you disobey, you feel it is okay. Rikapakata ya gazete, siukatane nazo, ni kwa sababu yale ambaye inajenga ndani yako, hiyo njia ya upotofuni, hiyo njia si njia ya Mungu. Rikapakuta ya gazeta, resist the devil, resist the devil and he's fleeing away from you. Katana, katana, katana na marafiki ambayo wanakupeleka upofuni. Katana rikapakutaya gasenteriba shekente mabokota reshakantaibo shalaba. Ndio sababu Biblia inasema katangia wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka leo hii kumekuwa na vita, na ni wenye nguvu ndio wanauteka ufalme wa Mungu. Si ukatae, maana kukataa ni nguvu, kukataa ni vita. Unahitaji nguvu ili uweze kukataa hiyo mahusiano, kukata hiyo mahusiano, kusema no, kusema enough is enough. Unahitaji nguvu, si upokee nguvu. Zaburi 105 mstari wa 27, 24. Pokea nguvu zaidi ya watesi wako, zaidi ya wadui wako, uwashinde.
Ripakatayagazeketalaba by turning around. Ripakutayagazekeriba shekentoma kubarikose kutayabaganda. Ile njia ulifundishwa ya kuelekea pazuri umeondokea ukaingia katika njia ambaye ni upotofuni. Katana na hiyo njia, katana na hiyo mawazo. Ripakataikataikoba shetetetema makuta katana katana rishakabakuta yakatayaba shekentobakutayabasanta. Resist the devil and he will flee away from you. Si ukatae, resist, scatter them, scatter them, scatter, scatter. Use the word to scatter them. Shakabakata yakazeteta. Scatter in your life. Scatter, katana nazo, katana nazo. Rishakata katabakata, rishakata yakatabakata, shete te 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 te, kata kata kata, katana nayo, katana shekutaibo koria, katana na hiyo tabia, katana na hiyo mawazo, katana na hizo fikira, repato koze kutaka, rekushata baganda boshanada, shete tete ma, shekutaika bakanta, katana na hiyo magonjwa. Hapana kusema ati hiyo magonjwa ni yangu. Repa kutayagasente, lazima ukatae. Kataa presha, kataa, kataa, kataa kisukari, rikose kupali katayagasete taba, diabetes, katana nazo, rikatoko sataba, rikose kutayabakataiko, katana hiyo kansa, kataa rishakabakuta ikoa shekente mama bokoria shekutaiba satababa. Angalia roho ambaye inakufuata, kataa, katana nazo, katana nazo. Hiyo ni umasikini, katana nazo. Rikatoko sekobalata shete tete shekete kataikaba, katana nazo kwa jina la Yesu, katana nazo kwa jina la Yesu. Katana nazo, katana nazo, katana nazo, katana nazo, zikatae kwa jina la Yesu. Kataa, kataa, katana nazo, katana. Resist the devil, resist the devil, resist the devil. Kanyaga hiyo maovu yatoke, maana yanakuwa mavumbi, yanakuwa majivu chini ya miguu yako. Katana hiyo roho, hiyo roho ya kifo unaota na mtu aliyekufa. Katana, tunazikataa vifo, tunavunja ripakutaya kasatalata shetete makantabazenta, tunavunja, tunavunja hizo roho ya kushindwa repakusakataya baganda, tunazivunja, tunaziharibu resakataya kantoriba, sambaratisha, sambaratisha, yang'oe, yang'oe kwa maisha yako, yang'oe pando zote ambazo Bwana hakupanda, zing'oe, zing'oe, ripakatai kasakatayaba, yashike moto, yashike moto, yashike moto kwa jina la Yesu. Repakantayikasekelibakatayabasanda retatatatabaganda. Huyo devil ameona potential in you. That's the reason why mahali anakupeleka ni mahali ambapo anataka kwamba that potential in you kuziharibu. Zikatae, ni kwa sababu kile ambacho iko ndani yako haitakuja kuzuiliwa, haitakuja kuzuiliwa. That potential in you shall stand. Rikatoba kutaya gasente, kata kata kata, hautanyamazishwa, hautanyamazishwa. Rekabokori katai kasanta, katana nazo, katana nazo. Real prayerlessness, katana, katana nayo, katana nayo. Rikabakutaya basanta. Yale unaanza maombi unapata kwamba asubuhi ndio unasema amina. Katana na hizo roho ambazo zinakuja kuvunja maombi, zikatae kwa jina la Yesu Kristo, zikatae hiyo roho ambayo wakati unasoma Biblia unapata unasinzia, you are not understanding anything. Ripakataya Kazetaba, katana, katana nazo kwa jina la Yesu, katana nazo, katana nazo. Hiyo tabia kwa mtoto wako ikatae, ivunje. Ripakusakatayakasatalaba shekutaiboganda yeketelibaganda shetetete bakutayabasanta rekutaibokolibashantalaba sheketebakutayakasanta. Katana, katana nazo, katana nazo, katana nazo. Rekabakutayakaseteliba shekutaikasanta rekozekutayabaganda. To this generation, hiyo roho ambayo inafanya ni roho ya disobedience, ripakutaikaba shekutayakaseteliba sheketeribaganda rekutaikaba shekutayabakutayakaseteba sheteteteba shekutaikoshanta rebakutaikeshenteriba sheketeribaganda shekutaikabagandaribo sheteteteteba shekutaikoshatalaba shekutaikosalaba shekutaiboshantalaba shekutaikatayabashanda rekatatatatata rekatatatata zikataikazeturiba shekutaibaganta rekusakatayabaganda. Yavunje, yavunje kwa watoto wetu, yavunje to this young generation. Hiyo kichwa gumu yavunje, yaharibu rikabakutayagazeteribaganda rekatetete bakama makutayabazanda madawa ya kulevya rekobakubaribo ulevi rekatayakabakubari tota shetetete baba mabobabakubakuta yakana baganda. Bwana anakuinua ili ung'oe, ili uharibu, haribu, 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 haratabalaba haribu, haribu in this generation, haribu hizo tabia rebakantaba haribu kwa hiyo anga, haribu kwa hiyo familia, haribu, haribu watoto ambayo wanawacha shule, si haribu rebakanta ya kutakalabakuta yaba shekenteba kubaribo wanafika hapo mahali ambapo kuna kuwa na hiyo roho ya limitation. Zikatae hizo roho ambazo zinafanya kwamba there is a limitation. Vunja hiyo rekabakuta ya kantalitaba shekenteba kubakuta ya garabo shetetete baganda. Vunja stagnation rekabakuta ya gasanda makobakantoriba hiyo laana rekobakubalabo zikatae. Ni kwa sababu Yesu alikufa msalabani, alifanyika laana ili laana ikuondoke. Ni nini hiyo? Zikatane nazo, likataba kubakanta, ikatae kwa watoto wako, ikatae kwa hii generation, ikatae katika kizazi hiki, ikatae hizo tabia katika taifa ile, ikatae ribakuzakatabaganda bosana wale wanainua miungu ribakubakubaribo rekantobakutaya. Kanisa amuka, kanisa amuka, intercede because of our nation Kenya. Intercede ribakotaitaba ribosakutamaganda ni kwa ajili ya viongozi rishakabakutayaba yale yote ambayo uovu ambayo umezidi ubinafsi ribakutayakasekabakuba shekutayabaganda manipulation rikabakutayabasanda the resources that were misused rikata kataibosanda si arebo yale yote ambayo amesababisha rikotokozeko balakata yakasendeli bakatayaba. Job chapter 20 and verses 15. Job chapter 20 and verses 15. Job chapter 20 and verses 15. He will split out the riches he swollen. God will make his stomach vomit them up.
The resources ambazo zimechukuliwa, that resources that has been misused, ya mjane, ya watoto wa yatima, yale mali ambayo ilikuwa ni yako na ikachukuliwa. As we are resisting the devil, tunaenda na kuambia watapike, waachilie yale yameshika mawazo, yale yameshika hizo maroho, yawachilie, ya ubinafsi, matumbo ya huyo yatapike, yatoboke, yawachilie those resources, yawachilie hiyo mali, yawachilie yaliyoibwa yakapelekwa kwa wale wachache, wawachilie, wawachilie hiyo nyota ambayo iliibiwa irejeshwe, irejeshwe mawazo, akili, huduma irejeshwe kwa jina la Yesu Kristo. I want you to go before God na waambie vomit them, watapike kwa jina la Yesu, watapike hiyo resources, hiyo utajiri, watapike hiyo rasilimali, yatapikwe akili zao, yatapikwe mawazo yao, yatapikwe yale yote ambayo yaliibiwa, yawachiliwe, yatapikwe, yatapikwe kwa jina la Yesu, yatapikwe, yawachiliwe. Our resources yatapikwe, utajiri wetu utapikwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ripakata yakata, yatapikwe, yatapikwe yale yote ambayo walichukua, wale walichukua mali ya huyo mjane, mali ya hao watoto wa yatima, yakapakuta ya kanto, tapika, tapika, rikopata ya kata, rekozeko pakata ya kata yabo, shekentema kutai kalabo, sheketeketeribaganda. Wale wamechukua wakatake advantage of that office and misuse that resources and squander na kuchukua kwa kutesa wale wajane, wale wanyonge, rikapakata ya kasatalaba, tapika, wachilia, wachilia, rekatoko sekanta ibo, shekentema katai kaseteribakanta. Arise God, arise God, inuka Bwana, inuka Bwana, inuka Yesu, inuka, watetee Bwana, watetee wanyonge, watetee wajane. Ni wewe, ni wewe. Inuka Baba, inuka, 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 inuka katika taifa la Kenya, inuka katika kijiji, inuka Bwana katika familia hii. Shalabakatalabakata ya baganda, hiyo magonjwa yawachilie. Cancer, vomit in the name of Jesus. Cancerous, vomit in the name of Jesus. Vomit in the name of Jesus. Underlying condition, vomit in the name of Jesus. Vomit, vomit in the name of Jesus. Vomit in the name of Jesus. Vomit in the name of Jesus. Wachilia, wachilia maisha, wachilia afya yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wachilia, wachilia wenda wazimu, wachilia maisha yake, wachilia akili zake, wachilia, wachilia, wachilia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sukari, wachilia. Pressure out in the name of Jesus, in the name of Jesus. Diabetics out in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Epileptics out in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Leave her in the name of Jesus. Leave him in the name of Jesus. Rekapakuta yakasatala. Shakabaganda baganda.
Isaiah 42 verse 22. Isaiah 42 verse 22. Oh God. Isaiah 42 and verses 22. But these people plundered and looted, all of them trapped in the pits or hidden away in prisons. They have become plunder with no one to rescue them. They have been made loot with no one to say, send them back. With King James Version, that one was NIV. With King James. But this is a people robbed and spoiled. They are all of them shared in halls, and they are hid in prison houses. They are for prey, and none delivered, for a spoil, and none said restore. So nataka tuweze na kuambia waachiliwe, waachiliwe. We are coming to say restore them. Wale wamefungwa, wamezuiwa kwa prisons, kwa madawa ya kulevya, kwa ulevi, kwa ukahaba, umasikini, kesi ambazo zimefunga watu hawa, wawachiliwe, maana wamezuiliwa kwenye vizuizi wao. Tunaenda kuomba for them to be released in the name of Jesus, for them to be delivered, for them to be restored in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Waambie waachiliwe watu hao wamefungwa kwa madawa ya kulevya, wawachiliwe hawa watu wamefungwa katika uzinzi, katika usherati, katika ulevi, wawachiliwe kwa jina la Yesu, wawachiliwe hizo mawazo, maisha yao, wawachiliwe, wafunguliwe, wawachiliwe, waende wamtumikie Bwana, waende wamtumikie Bwana. Those in bondages, those in captive, to be released in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Those yokes to be broken in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Hawa ni watu tunawahitaji katika ufalme wa Mungu, tunawahitaji maana wamekuwa ni makwato, tunawahitaji. Shapokota yagasanta la baganda shetete bagandaba, tunawahitaji. We need them. Then some of them are apostles. We need them. Some of them are teachers. We need them. Some of them are evangelists. We need them. We need them in the kingdom of God. These are ushers. We need them. We need them. These are singers. We need them. We need them. These are advisors. We need them. We need them. Shakabakutaya gazete liba. Shekutaya bagutaya bashanda. Rekantoba kutaya bashanta labakataya ba. Tunawahitaji, tunawahitaji, tunawahitaji. They are financiers in the kingdom of God. Rikataba kutaya basanta. Reshata Bakutayakazeteba. Tunawahitaji, tunawahitaji, tunawahitaji wote kwa ufalme wa Mungu. Tunawahitaji, they are ushers. Tunawahitaji, hizi huduma tunazihitaji. Rikapakutayaga santa. Oh Lord, arise, arise because of your own glory. Arise God, arise. Rikapakutayaga seteli bakanda bashatalaba. Nena tu damu ya Yesu. Nena damu ya Yesu. Kuna nguvu katika damu ya Yesu. Nena damu ya Yesu. Nena damu ya Yesu. Nena damu ya Yesu. Kuna nguvu kwa damu ya Yesu. Nena damu ya Yesu. Just speak the blood of Jesus. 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 Nena damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu, ina uweza, inabadilisha, inasamea. Damu ya Yesu inatiririka, inatiririka msalabani. Damu ya Yesu inabadilisha. Damu ya Yesu, nena tu, blood of Jesus. Speak blood of Jesus. Speak blood of Jesus. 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 Wakati mwingine mpendwa, wakati umeomba na hakuna kile unaweza kuongea tena, unapofika hapo, that is the time to speak the blood of Jesus. That is the time to speak the blood of Jesus. Speak blood of Jesus. Plead blood of Jesus. Plead blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Toward the prayer that you have just made. Blood of Jesus. Toward these people that are being plundered in those prisons. Blood of Jesus to release them. Blood of Jesus. Blood of Jesus. We speak blood of Jesus. We speak blood of Jesus. We plead blood of Jesus in their souls. We plead blood of Jesus. We plead blood of Jesus. We plead blood of Jesus. We plead blood of Jesus in their bodies. We plead blood of Jesus. We plead blood of Jesus in their spirits. We plead blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Plead blood of Jesus. Plead blood of Jesus. Blood of Jesus. Plead blood of Jesus. Only blood of Jesus that speaketh better than the blood of Abel. Blood of Abel, it is complaining. Blood of Abel, blood of Abel, it is speaking, it is speaking, fighting for the rights. But the blood of God, blood of Jesus, only that speak better. Blood of Jesus, speak better, speak better. Rikapakutaya kasatala bakutaya baganda. Nataka kinywa chako tumwambie Bwana asante. Mwambie asante. Mwambie Bwana asante. Kwa kila ombi umeomba, nataka mwambie Bwana asante. Maana asante inasababisha ikamilike. Asante inafungua miujiza. Asante kuna kibali. Asante inakamilisha. Fungua kinywa chako kimwambia Bwana asante. Kwa kila ombi umeomba, mwambie Bwana asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie asante. Mwambie Baba asante. Mwambie Bwana asante. Just tell God thank you. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Oh my Redeemer, my God. Father, we come before you, Redeemer. We say thank you, Lord. We say thank you, my Father, my God. Asante Bwana. Asante Yesu. Baba, asante ni kwa sababu Bwana ya wema wako Baba, kwa kuweza kutusikia Baba, kwa kuweza Baba kusababisha Mungu wangu Baba maombi yetu ikakufikia Baba, tunasema asante katika kila hatua, Katika kila ombi ambaye tumeomba mahali hapa Baba, tunakuja mbele zako tukisema asante. Simwambie Bwana asante ni kwa ajili ya ombi yote ambayo umeomba. Mwambie Bwana asante, mwambie Baba asante, mwambie Yesu asante. Asante Baba kwa ajili Bwana ya kutupa uweza, kwa ajili Baba ya kutusimamisha ili Bwana tuweze na kuomba ombi hii. Asante Baba ni kwa ajili ya wale umewafungua. Asante Baba ni kwa ajili ya wale umewaponya. Asante Baba ni kwa ajili Mungu wangu wewe ni mwaminifu. Asante, asante Dade, asante Rabakuzakata Maganda. Kama kuna mahali unastahili kukaa zaidi kwa maombi, ni wakati ambapo unafika kwa shukurani. Ni kwa sababu katika kila jambo tunashukuru. Ni kwa sababu katika kushukuru yanasababisha hayo kufanyika. Shukuru tu, shukuru Baba. Sheke mabokanta ya kazete maganda. Nashukuru Bwana, nashukuru Dade, nashukuru Dade, nashukuru Baba. Shakamabolizanda, nashukuru Rekamazakanta baganda kwa anga ambayo umefungua Baba, ni kwa ajili ya maombi. Nashukuru Baba, nashukuru Bwana, ni kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye Bwana Mungu wangu Baba umesababisha Mungu wangu Bwana akatujaza, umesababisha akatubeba. Tunasema asante, tunasema asante. Oh, my Redeemer, my God, we say thank you, Redeemer. We say thank you. We say thank you, Lord. We say thank you, Redeemer. We say thank you, Redeemer. We say thank you. We say thank you, Redeemer. Baba, tunasema asante. Tunasema asante. Tunasema asante. Asante Baba. Asante Yesu. Ripasa kama kutayaba. Tunasema asante. Tunasema asante. Asante Baba. Asante, asante Baba kwa kutupa na nguvu. Asante Baba ni kuacha vita hivi ambaye Bwana umetuwezeshea tukapigania. Mungu wangu Baba, ni wewe ambaye ndio umetutangulia, maana sisi hatuwezi Baba, ni wewe ambaye Bwana umetuwezesha. Tunakuja mbele zako kwa kusema asante, ni kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuwa sehemu katika maombi hii Baba, tunasema ni asante. Asante Baba, ni kwa neema umetupa. Asante Baba, ni kwa nguvu umetupa hata kusimama mbele zako Baba. Asante kwa uwepo wako. Asante Baba, ni kwa ajili Jehova ya kila hatua ambaye Bwana umetubeba. Asante Baba, hata ni kwa ajili ya mahusiano ambaye Bwana umeiweka ndani yetu na wewe. Asante Baba, ni kwa ajili Mungu wangu Baba yangu Baba ya kufanya makao ndani yangu Baba yangu. Asante, asante, asante Baba, hata mahali ambapo Roho Mtakatifu ametusaidia, maana hatujui jinsi ya kuomba. Roho Mtakatifu tunasema asante, ni kwa ajili ya kuugua kwa niaba yetu kwa Baba. Tunakuja mbele zako kusema asante, asante, asante kwa kila hatua. Asante, asante, ni kwa sababu umekuwa mkuu. Asante, asante, hatukujua kama tungeweza kufika hapa. Roho Mtakatifu, asante, ni kwa sababu umetuwezeshea. Asante, ni kwa sababu hatukujua jinsi ya kuomba. Asante, ni kwa sababu umetuongoza. Asante, tunasema asante. Asante Baba, ni kwa ajili Mungu wangu Baba ya kukubali ibada ya leo. Asante Baba, ni kwa ajili ya miujiza ambayo unafanya siku ya leo. Asante kwa ajili ya ibada hii. Asante Baba, ni kwa ajili Mungu wangu ya neema ambayo unaiwachilia Baba. Asante, tunasema asante, tunasema asante. Tuko mbele zako Baba kwa kusema asante, kwa kusema asante, kwa kusema asante kwa yote umefanya, kwa kusema asante, kwa kusema asante Baba. Asante Bwana, maana Baba haijakuwa rahisi, haijakuwa rahisi Baba, haijakuwa ni sisi, bali ni wewe ambaye ndio umetusaidia. Tunasema asante, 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 tunasema asante. Mwambie tu Bwana asante. Endelea tu kumwambia Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante kwa kila hatua ambaye amekuwezesha, mahali amekufikisha. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Baba asante. Oh, tunasema asante. Tunasema asante Bwana. Tunasema asante. Tunasema asante. Asante Baba. Asante. Asante Yesu. Tunakuja mbele zako kwa kusema asante. Kwa kusema asante. Asante Bwana. Asante Yesu. We say thank you. We say thank you, Redeemer. We say thank you. We say thank you, Lord. We say thank you. Tunakuja mbele zako kwa kusema asante. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante. Asante Yesu. Oh, we say thank you. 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 Thank you, Redeemer. Thank you, my God. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante. Asante Bwana. Asante. Asante Baba. Shakaba kutaya basanta labaganda. Rikantoba kutaya bushanda. Rababa kutaya baganda bushanteri baganda. Rababu shatalaba. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Bwana, niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Baba? Niseme nini Baba, niseme nini Baba, bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Uhai umenipa, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Niseme nini Baba, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Maombi umejibu, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Kanisa umetupa, tuseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Watoto umenipa, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Maisha umenipa, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Niseme nini Baba, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Hata dhambi umenisamea, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Ni Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini
Niseme nini Baba? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Baba? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Oh Lord, tunashukuru Bwana kwa umbali huu umetutoa, kwa maombi umejibu Bwana, kwa nafasi nyingine na siku nyingine Baba ambao umetupa, umetutunuku kibali ya kuweza kuja mbele zako Bwana. Tunakushukuru, tunakuinua. O makabazantalabakantoliba yeteliba yekente mama baba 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 rikantama bosantalaba rikaba oshandaba gandaba gandaba rishandaba makataba gandaboko rishantaba rikanta mama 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 rikatobaganda oshalaba mama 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 makabakabakabakaba rishalaba rikanta mama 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 ushantalaba mba. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Oh, omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba kijana, usije ukaingia kwenye majaribu, utafute uso wa Bwana, atakujibu kwa siri. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute
Uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Getsemani Yesu aliomba akapatana mtu yake. Hata na wewe ukiomba leo utajibiwa na Baba. Omba, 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 utafute
Uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Oh, omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri
Hata na wewe mama yangu, ukiomba kwa bidii, maombi yako yatasikiwa na Bwana Yesu kwa siri. Omba, omba,
Omba, utafute uso wa Bwana ambaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Hata na wewe baba yangu, ukiomba kwa bidii, maombi yako yatafikia Bwana Yesu kwa siri.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana ambaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Oh Lord,
Omba, omba,
utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi.
omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Omba,
Omba, tafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi.
utafute
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Namshukuru Mungu siku ya leo. Nasema asante kwa sababu ya Mungu kutuwezesha kufika mahali hapa. Najua sio kwa uwezo wetu, bali namshukuru Mungu.
Yes.
Nimechukua mkono wake.
Yes.
Nashukuru pia kwa ajili ya maombezi ambayo imekuwa ikiendelea. Najua umekuwa ukijiombea mahitaji yako, umeombea kila mmoja, umeombea mahitaji yako kila wakati. Nawakaribisha sana wote kwa neno siku ya leo. Nawakaribisha wote walio kwa mtandao, karibuni sana, mjisikie huru. Walio kwenye YouTube, walio kwenye Facebook, wote nawakaribisha. Nawakaribisha kwa neno la Bwana.
Maana najua neno ni mkate. Kila wakati tunapokula mkate wa Bwana tunapata tuko na nguvu. Tusome katika kitabu cha Esther mlango wa 3, tuanzie hapo 2. Nao wafalme wote wa wafalme nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kusujudu Hamani, maana ndivyo alivyowaamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala hakumsujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme? Ikawa waliposimama naye kila siku asiwasikiliza. Akamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama. Maana alikuwa amewaambia ya kuwa yeye ni Myahudi. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudu, alighadhabika sana. Chumba utusomee katika Kiingereza.
Esther chapter 3 verses 1 to 6. After these things, King Ahasuerus promoted Haman to the Agagite, the son of Hammedatha, and advanced him and set his throne above all the officials who were with him. And all the king's servants who were at the king's gate bowed down and paid homage to Haman, for the king had so commanded and concerning him. But Mordecai did not bow down or pay homage. Then the king's servants who were the king's said to Mordecai, "Why do you transgress the king's command?" And when they spoke to him day after day, and he would not listen to them, they told Haman, in order to see whether Mordecai's word would stand, for he had told them that he was a Jew. And when Haman saw that Mordecai did not bow down or pay homage to him, Haman was filled with fury, but he disdained to lay hands on Mordecai alone. So as they had made known to him the people of Mordecai, Haman sought to destroy all the Jews, the people of Mordecai, throughout the whole kingdom of Ahasuerus.
Tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na kuinua Jehova Mungu wa ajabu. Na kuinua kwa sababu ya neno lako Jehova. Nashukuru Jehova Mungu wa ajabu. Maana neno lako linapokuja mbele zetu Jehova, tukuwe tayari kusikiza neno lako. Bali Bwana pia utufinyange ili Bwana tuweze kutoshea. Nakushukuru, tunakuinua. Maana tumeinama ili uweze kuinuka. Tunakuabudu Jehova Mungu wa ajabu. Mungu unayetujua na unatufahamu zaidi. Bwana, asante kwa neema yako. Asante pia kwa kibali yako. Nashukuru. Kwa jina la Yesu Kristo naamini na kuomba.
Amen.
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 Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme? Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona hapa mfalme aliweza kuweka amri. Yaani Hamani anaposimama watu wainame. Kila mara alikuwa akipita watu wanainama. Akipita mbele yake wanainama. Ni kitu ambacho mfalme alimwambia. Kila mtu ambaye alikuwa chini ya Hamani aliweza kuinama. Lakini Mordekai hakuinama. Yaani watumishi wake waliweza kushangaa, kwa nini Hamani ainami na wengine tunainama? Akamwambia, basi watumishi wa mfalme walioketi malangoni pa mfalme wake wakamwambia Mordekai, mbona wewe uhalifu amri ya mfalme? Ikawa aliposimama naye kila siku asiwasikiliza. Yaani Hamani hakusikia maneno yao alipokuwa akiambia tuiname. Hamani alijua kwamba kuinama anainama wakati anamwabudu Mungu wake. Hakuona faida yake kuinama kwa ajili ya binadamu. Hakuona faida kuinama kwa ajili ya binadamu. Hata hivyo neno litaambia kanisa la Mungu ya kwamba tusiname kwa ajili ya binadamu. Tuiname kwa ajili ya binadamu anapokuambia tuiname kwa sababu yake. Labda umeona amekupa pesa, amekusaidia kwa sababu ya kwamba ni Mungu ndiye amefungua malango hayo. Hamani alikataa. Wakamwarifu Hamani ili kuona kama kwamba yake Mordekai yatasimama. Yaani wafanyikazi wale wengine alisikia uchungu. Akaona ya kwamba huyu mtu ni kichwa ngumu. Huyu mtu ni aina gani? Hatii amri. Amri imetolewa lakini hatii kwa nini? Akaona kwamba akajisemesha wenyewe. Akamwambia Hamani ili kuona mambo yake Mordekai yatasimama. Najua ni mara mingi unamwabudu Mungu na unampenda Mungu sana. Kuna wale marafiki watajaribu juu chini kuona kwamba umevunjika moyo, lakini wanashangaa unasimama. Wanajaribu kila njia, yaani kila mahali. Hata shetani pia anajaribu kila mahali. Anakufungia fedha, anakufungia njia zako, anakufungia hata amani yako katika nyumba yako, anakufungia hata mali yako. Unashangaa mbona haikui. Yaani wanashangaa wewe ni mtu wa aina gani. Katika ofisi yako anakushangaa wewe unaendaje, lakini hawezi kufahamu kile iko ndani yako, maana hawakufahamu yaliyo ndani ya Mordekai. Maana waliona ni heri wamwambie Hamani, kwa nini mtu huyu ainame?
Maana alikuwa amewaambia ya kuwa yeye ni Myahudi. Unapotangaza kwamba unamjua Yesu, unapotangaza kwamba unamtambua Yesu kwa matendo yake, kwa kila kitu anayokufanyia, kuna maadui wako katikati yako, wako mahali pale wanaangalia, yaani wanataka tu kudhihaki, wanaangalia kenye unafanya, kwa sababu umetambua kwamba Mungu ni Yesu, Mungu ni Bwana wa maisha yako. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, Mordekai alikuwa na uchungu kwa Hamani alikuwa na uchungu kwa Mordekai, kwa nini hamuinamii? Na usahau kwamba Mordekai alisema ya kwamba yeye ni Myahudi, hawezi akainama. Ya Mordekai aliona uchungu kwa nini Hamani aliona uchungu kwa nini Mordekai hainami wala kumsujudia. Tangaza msimamo wako popote uendapo, tangaza ujulikane wewe ni mtu aina gani. Kila mara unapopita mahali wakutambue huyu ni mtu aina gani, watambue njia zako na matendo yako yanaambatana, bali usije ukachanganywa. Mordekai alisimamia ukweli wake, alisimamia kwamba Mungu ni Mungu, alisimamia kwamba njia zangu na kile ninachotenda yote sitatenda kumtukuza binadamu. Kila mara unapokuwa katika nyumba ya Bwana usimtukuze binadamu, maana Mungu anasema sifa zote mnipe kwangu, bali usije ukatukuza binadamu. Akaona si shani kumtia mikononi Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabla yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kumwangamiza. Neno hilo lilimuumiza sana Hamani, hakufurahia kabisa. Yaani aliona ni kama ni madharau na hakupendezwa naye kabisa. Akaona hawezi mwangamiza tu Mordekai peke yake, bali na nyumba yake mzima, bali na kila mmoja yote yule anayemfuata njia za Mordekai. Aliona aangamishe wote. Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme mzima wa Ahasuero, yaani watu wote wa Mordekai. Yaani Hamani hakufurahishwa na neno hilo. Aliona kwamba hawa watu wanamdhihaki. Na Mordekai alishamwambia mimi ni Myahudi, maana anajua Mungu. Alifahamu ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye anahitaji kuabudiwa, bali usiabudu Mungu mwingine.
Yes.
Na hapo Hamani alitaka kuabudiwa, na Mordekai aliona kwamba ni ngumu, hawezi kujiingiza katika hiyo tabia.
Wacha siku zote tumwabudu Mungu wa kweli. Tusije tukaabudu binadamu, tusije tukaabudu mali, maana yote yataisha, lakini neno la Mungu litasimama.
Yes.
Mordekai alikataa kabisa, hakumwabudu. Hivyo kanisa la leo neno linatuambia kwamba tumwabudu Mungu, Mungu anayeishi, Mungu ambaye habadiliki, Mungu tunayemjua, Mungu aliyekuokoa, Mungu aliyekutengeneza, Mungu aliyekuinua. Mwabudu yeye, bali sio binadamu. Mwabudu kila wakati, maana najua unapotembea kila mtu anakuangalia, anaangalia vile ulivyo na matendo yako. Wacha matendo ya Bwana ionekane, wacha matendo ya Bwana ionekane, ili unaponena kaweze kunena ya Bwana, bali usinene tu kwa sababu unataka kusifu mwenzako, yaani ili kuonekana. Tufuate neno la Mungu linavyosema, maana Mungu anatupenda na sisi tutakapompenda hatutaangalia nyuma wala kuangalia kile kinachotuzuia wala mzigo yetu iliyo mzito, bali tutaona kwamba Bwana yuko anatupenda. Tusije tukaangalia kile binadamu anaangalia, bali tazama Mungu, bali muinue Mungu, maana huyu Mungu ndiye tunayemtegemea, maana huyu Mungu ndiye tunayemuita, maana huyu Mungu ndiye mwenye kila kitu, maana yeye ndiye anafungua malango. Maana anasema ya kwamba malango mimi nitafungua na hakuna atakayefunga malango yako yote. Ni Mungu. Najua unaweza pewa msaada kutoka kwa rafiki ama mtu yeyote, lakini hiyo msaada usiangalie ukasema ya kwamba huyo mtu amenipa msaada ndio nitakayemwabudu, bali mwenye amekupea msaada ametumiwa na Mungu. Usikuje ukasahau ni Mungu ndiye amefungua malango, amefungua malango kupitia mtu mwingine, ndiposa msaada ukafika kwako. Binadamu wa sasa ni hatari sana. Wengi wamesahau Mungu anayetusaidia, tunaanza kumsifu binadamu. Wacha tumwabudu Mungu, tumwamini na neno lake, ndivyo alivyosema, tumpende yeye. Lakini Bwana ni mwaminifu, atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana atatusaidia, maana amesema ni mwaminifu, atatusaidia na kutulinda na yule mwovu. Maana yule mwovu anapokuja akitaka kwamba tumtazamie, bali inabidi tugeuze uso wetu, geukie Mungu.
Tusije ya kwamba tukaangukia katika mtego. Najua shetani ako mbioni, anakimbia, anasunguka, anasunguka akitafuta watu wake, lakini usije ukaanguka katika mtego huo, mtego ambayo ni ya kuabudu shetani, bali Mungu muabudu. Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Mungu ni mwaminifu sana. Kila wakati atakuwa mwaminifu kwetu. Tutakapomtegemea atatusaidia. Mungu ni mwaminifu sana katika kile unachofanya. Na atatulinda na yule mwovu. Atatuepusha na yule mwovu. Mwovu ambaye anataka kutuharibia njia. Mwovu ambaye anataka tuiname kwa sababu yake. Mwovu ambaye anataka tumpende. Mwovu ambaye anataka tumsahau Mungu. Bali wakati huu ni wakati wa kusimama na neno la Mungu. Tusimame na tumwabudu Mungu. Nasi tumtumainie Bwana kwa mambo yetu, kwamba mnayofanya tulivyoagiza, tena kwamba mtayafanya. Tumtumainie Bwana kila wakati, maana Bwana ataongoza mioyo yenu mkapate pendo la Mungu na subira ya Kristo. Tutakaposimama katika neno la Bwana kwa ukweli, tutasimama katika neno la Bwana kwa ukweli, naye atatusaidia, atatuweka imara. Anasema ya kwamba tutakuwa kama mti unaopandwa katikati kando ya mto. Hatutatingika, bali tutasimama imara.
Yes.
Tutasimama imara kwa neno la Mungu. Kila mara tutakuwa na neno la Mungu. Kila mara tutakuwa tunaabudu Mungu. Kila mara ni Mungu ndiye tutakayemuita. Asubuhi, mchana, hata na jioni. Ili kila wakati unapoenenda Mungu wako akuongoze. Atakuonekania na atakuokoa na yule mwovu. Najua amani wako, lakini Bwana anasema ya kwamba tusiyafuate mambo yao, tufuate ya Mungu. Jinsi alitupenda akatuma mwana wake wa pekee. Hiyo ni upendo wa aina gani? Ili tusadiki na tuamini ya kwamba Mungu ni Mungu na hawezi badilika. Licha watakudharau, lakini Mungu yuko, atakuona, atakusaidia. Wacha neno la Bwana likae ndani yetu siku zote,
Yes.
maana wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni, maana hawatatingika kamwe.
Kanisa la Mungu tutamani neno la Bwana. Tamani kukaa katika nyumba yake. Tamani kukaa katika nyumba yake siku zote.
Yes.
Tamani kukaa katika uwepo wa Bwana. Maana uwepo huo utatusaidia.
Oh God.
Maana uwepo huo utatuondoa katika mambo mabaya. Na tutamgeukia Bwana. Neno la Bwana ni mzuri. Ni mzuri kwa wote ambao wanaosikia na kutii. Maana neno la Bwana linapokuja unafaa ushikilie sana. Ujue neno hilo ni neno langu. Niweze kuujenga. Niweze kuamini. Amini ya kwamba neno lolote la Mungu linafanya kazi. Neno lolote la Mungu linafungua malango. Bali tusije tukachoka. Tusichoke kumwabudu Mungu. Tusichoke kumuinua. Maana kila mara ni yeye tu ndiye tunayemuita. Maana anasema mlete mizigo yenu sote. Haijalishi mizigo yako ni kiasi gani, bali tulete kwa Bwana. Naye atakutengeneza. Ukimwamini, naye atakuinua. Ukimwamini. Maana yeye mwenyewe anatujua, alitufahamu zaidi. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Neno litasimama, neno litasimama,
Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno, neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Ujana wako yatapita, uzee wako yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno,
Litasimama,
neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu Utapita na uzee wako utapita. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno
Neno litasimama.
Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno,
Neno litasimama, neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Simama neno,
Neno litasimama,
neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Uzee wako utapita, ujana wako utapita, ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
ya
Neno litasimama, neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno Simama neno,
litasimama. Neno litasimama, Neno litasimama.
simama neno. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno simama neno,
Neno litasimama, Neno litasimama.
simama neno. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Neno litasimama, neno litasimama.
Simama neno,
Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Simama neno,
Neno litasimama, neno litasimama.
Ya ulimwengu yatapita,
lakini neno litasimama. Neno la Bwana litasimama imara. Kila kitu yatapita, lakini neno la Bwana litasimama.
Thank you so much. Asante Bwana, asante Yesu. Hayo itatusaidia kwa worship.
Mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu. Mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu.
Imba Baba,
Baba, sisi tunakuabudu. Baba, sisi tunakuabudu. Mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu. Mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Imba Baba,
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Imba Baba,
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
mikono
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
mbele zako ninainama,
Mimi ninakuabudu.
mikono yangu ninainua.
Mimi ninakuabudu.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu.
Mbele
Zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
zako
Ninainama, mimi ninakuabudu.
mikono
Yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Baba, mimi ninakuheshimu. Baba, mimi ninakuheshimu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuheshimu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuheshimu. Imba Baba,
Baba, mimi ninakuheshimu. Baba, mimi ninakuheshimu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuheshimu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuheshimu.
mbele
Ninainama, mimi ninakuheshimu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuheshimu. Baba, mimi ninakuheshimu. Baba, mimi ninakuheshimu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuheshimu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuheshimu.